Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelezea kupokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya vifo vya watu 28 na majeruhi 8 vilivyotokana na ajali mbaya barabarani iliyotokea usiku wa kuamkia leo katika mlima ya Lwambi kwenye barabara kuu ya Tanzania na Zambia mkoani Mbeya. Rais amewaombea marehemu wote wapumzike kwa amani na amewatakia majeruhi wote wapone haraka. Aidha, ametoa salamu za pole kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera, familia zote za wafiwa, ndugu, jamaa na marafiki, akiwaombea Mwenyezi Mungu awajalie subira na uvumilivu. Katika ujumbe wake, Rais Samia Suluhu amesisitiza madereva kuendelea kuwa makini na kuzingatia sheria za usalama barabarani. Pia ameliagiza jeshi la polisi kuendelea kusimamia kikamilifu sheria za usalama barabarani. Vilevile ametoa maelezo kwa wakala wa barabara Tanzania TANROADS na wakala wa barabara vijijini na mjini TARURA kuelekea kuboresha hali ya barabara hasa maeneo yenye changamoto kubwa zaidi kwa usalama wa watumiaji wote wa barabara. Hii ni taarifa ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesikitishwa na kutoa salamu za pole kwa wale ambao wamepatwa na ajali hii, kwa watu ambao 28 wamefariki, lakini pia majeruhi watu 8. Hii ni A Digital, endelea kubaki na sisi katika kila habari zote ambazo Hii ni A Digital, endelea kubaki na sisi katika habari zote ambazo tunakufikishia kwa muda muafaka. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika peji zetu zote. Hapa nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu, A Digital. Lakini pia unaweza kutusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio Dodoma. Mimi naitwa Carnival, bye bye until next time.